Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update hii hapa kuhusiana na mwendelezo wa swala zima la mazishi ya moja kati ya watu ambao walikuwa ni maarufu, watu ambao walikuwa na mafanikio makubwa. Huyu hapa si mwingine bali ni shemeji wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Ginimbi ambaye alifariki dunia mnamo Jumapili, kipindi ametoka katika birthday party ya mpenzi wake wa siri. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba hivi karibuni bwana, kuna vitu vipya tena vimejitokeza. Mijadala imekuwa ni mingi sana katika mitandao ya kijamii na mambo yamekuwa ni mengi sana yanayozungumziwa, na niko hapa kwa ajili ya kukupa update zote hizo. Ni mambo mazito kwa kweli na yameshtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini so tuanze na issue nzima ya party. Ni kwamba marehemu Ginimbi ni kwamba anazikwa mnamo siku ya Jumamosi, lakini siku ya Ijumaa inatakiwa ifanyike party. Hiyo ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia enzi za uhai wake alishawahi kuzungumzia na akasema kwamba inatakiwa ifanyike party siku akifariki kwa ajili ya kumuaga. So ni kwamba party hiyo inafanyika Ijumaa, na pia vile vile wageni wameambiwa kwamba waje na champagne zao wao wenyewe, kwa sababu kipindi cha uhai wa Ginimbi alikuwa kila kitu yeye ndo anagharamia, na alikuwa anafanya party nyingi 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 sana, na hata umauti ulimkuta kipindi ametoka kwenye party ya mpenzi wake ambayo yeye ndiye alisimamia na yeye ndiye aliyesababisha, yani alisimamia swala zima la gharama zote ndo alikuwa anazisimamia. Kwa hiyo kuhusiana na swala zima la party, yeye huwa mara nyingi yeye ndo huwaga anasimamia masuala hayo. Lakini sasa tokea alivyofariki, hii hapa ikiwa ni siku ya kumuaga, ni kwamba marafiki na watu wa karibu wa Ginimbi wamependekeza kwamba kila mtu ambaye amealikwa katika pati hiyo aje na kinywaji chake, yani aje na champagne ya gharama ya kwake yeye mwenyewe. So hii hapa bwana ni kwamba kabla ya mazishi yake, ndugu na marafiki wa Ginimbi wameamua wafanye party kwa ajili ya kumuaga na kuenzi uhai wake, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu wa kutumia pesa, mtu wa starehe, mtu wa kufanya party na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa inaitwa the last party ya Ginimbi. Kwa hiyo imeandaliwa hivyo siku ya Ijumaa, siku moja kabla ya mazishi ya Ginimbi. Na pia vile vile ni kwamba hii itakuwa party ya pili kwenye malazi au kwenye nyumba au mjengo ambao anaishi Ginimbi, ambao hiyo nyumba ipo Demoshava, ambao ni nje kidogo ya mji mkuu wa Harare wa kule Zimbabwe. Hii ni pati ya pili kubwa kufanyika kwenye makazi hayo ya Ginimbi ambayo alikuwa anaishi. Ni sehemu ya kifahari kweli kweli ambayo Ginimbi alikuwa anaishi. Pati ya kwanza kabisa ilikuwa ni pati yake ye mwenyewe ya kutimiza umri wa miaka 36 tokea azaliwe. Hii ni pati ambayo imefanyikwa siku chache tu hii party imefanyika siku chache tu baada ya kuhamia katika mjengo huo kwa mara ya kwanza. Ilivyofika tu birthday yake ya kufikisha miaka 36 akafanya party kubwa sana. Hii itakuwa ni party ya pili kufanyika mahali hapo, ambapo hii ni party ya mazishi yake, yani ni party ya siku moja kabla ya mazishi kwa ajili ya kumwenzi na kucelebrate uhai wake, enzi za uhai wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio party inaandaliwa, hiyo ni party ya pili katika makazi hayo ya Ginimbi. So ni kwamba kiukweli Ginimbi tokea azaliwe mpaka sasa hivi amefariki akiwa na umri wa takriban miaka 36. So kitu cha pili ambacho nataka nizungumzie ni kwamba Ginimbi aliwahi kumuhusia moja kati ya marafiki pamoja na dada yake, ni kwamba aliwaambia kwamba kuwa yeye ni mtu mashuhuri, iwapo siku akifariki hataki kabisa wala hatakiwi kuharakishwa kuzikwa. Hicho ni kitu ambacho alimpa hata huo usia alimpa hata dada yake. Ukiachana usia wa kwanza kabisa kwamba nyumba yake ya siku akifariki ibadilishwe iwe hoteli, lakini usia mwingine ni kwamba alisema kwamba iwapo akifariki hataki kabisa kuharakishwa kuzikwa, anatakiwa atulie, yani asizikwe hata wiki moja baadaye. So ni kwamba hiyo ni kutokana na issue nzima ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba yeye ni mtu mkubwa. Alimwambia dada yake kwamba I'm big, so if I die don't rush me because I'm big and people will come all over the world to participate. Yani alikuwa anasema kwamba iwapo kama akifariki wasimharakishe kumzika kwa sababu kuna watu wengi sana wanamfahamu na watakuja kwenye mazishi yake. Hii hapa pia vile vile hata rafiki wa Ginimbi pia alishawahi kufunguka kwamba alishawahi kwenda Los Angeles kule Marekani, mitaa ya Hollywood, na pia kule pia alishangazwa sana kuona watu wengi wanamfahamu Ginimbi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ina maana ni kweli kabisa kitu alichozungumzia kwamba jamaa alikuwa ni maarufu na alikuwa na marafiki wengi. Kwa hiyo iwapo akifariki wasimharakishe kumzika kwa ajili ya kuwapa watu nafasi kuhudhuria mazishi yake. So pia vile vile ni kwamba kitu kingine ni kuhusiana na kifo cha Ginimbi. Watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi kuhusiana kwamba ilikuwaje yeye kutoka nje wakati wanapata ajali. Hili ni moja kati ya swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza katika kifo hicho ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba Ginimbi katika ajali ile yeye alitolewa nje, ni alirushwa nje wakati gari imeenda kugonga mti pembeni ya barabara, na Ginimbi alirushwa nje, kwa hiyo akawa anarudi kwa ajili ya kuja kufungulia wenzie, na ndipo gari ilipoteketea kwa kulipuka na moto. So hicho ni kitu ambacho pia kimehappen, na watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini yote hayo yametokea. Ni kitu ambacho kimesababisha kuwepo na maswali mengi sana, na watu wengine wakiwa wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba kifo hicho kilipangwa. Pia vile vile kuna madai mapya ambayo inasemekana kwamba Ginimbi alikuwa na joka kubwa. Sasa hii ndio habari ambayo imeshtua watu wengi sana, na sasa hivi ndio inazungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii, na niko hapa kwa ajili ya kukupa details zote kuhusiana na swala hilo. So ni kwamba Ginimbi watu wanasema kwamba alikuwa na joka kubwa sana ambalo linatema pesa, na huo ni utamaduni au ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kwa watu wengi maarufu, watu wenye pesa, matajiri, watu ambao watu mashuhuri na viongozi wa serikali kwa upande wa kusini mwa Afrika. Yani nazungumzia nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika kama vile Mozambiki, Zimbabwe, Malawi, Namibia na South Africa kwa ujumla. Ni nchi ambazo watu wengi sana mashuhuri huaga wana tabia hizo, kwamba inasemekana kwamba kuna hiyo scenario ya kwamba huaga wanamiliki majoka makubwa ambayo yanasaidia au yanachochea katika swala zima la kipato. Hiyo ni inahusiana na mambo ya nguvu za giza, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inasemekana kwamba vinatokea kwa watu wengi sana, na hayo majoka huaga yanapewa vitu kama vile kafara. So iwapo kama usipowapa kafara, ndio wakati mwingine inaweza wakatoka na uhai wako, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanazungumzia kuhusiana na Ginimbi. Kwa hiyo ni kwamba huo ndio mzozo ambao sasa hivi unaendelea katika mitandao. Pia vile vile ni kwamba kuna mganga ambaye amefanya mahojiano huko Zimbabwe ambaye yeye pia amezungumzia swala hilo kiundani, kwamba akafunguka kuwa kwamba kama nilivyokuambia kwamba uwaga kuna tabia hiyo, watu wanapewa majoka wanaishi nayo ndani na huwa wanayalisha damu, na pia vile vile huwa yanatema hela. Baada ya interview hiyo sasa ya huyo mganga kufanya huko Zimbabwe, ilivyosambaa mitandaoni imesababisha utata na mjadala kwenye mjadala kuongezeka zaidi mitandaoni kuhusiana na kifo cha Ginimbi. Lakini ndugu na marafiki wa karibu wa Ginimbi wamekuja juu na kuhoji kwa nini utajiri wa Ginimbi chanzo chake kinaanza kuzungumziwa zaidi sasa hivi na kinazua utata na mijadala imekuwa mingi mitandaoni wakati ameshafariki, wakati kwa nini hawakumuhoji kipindi yuko hai? Kwa sababu waga kwa kawaida watu maarufu na watu wenye pesa waga wanapewaga interview kuhojiwa jinsi gani wamefanikiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini sasa ndugu wanahoji kwa nini hawakuchukua nafasi hiyo ya kumhoji hivyo vitu wakati yeye mwenyewe yuko hai, angewapa majibu sahihi kabisa, na sasa hivi wakati amefariki ndio anaanza kuuliza. Ni kitu ambacho sio cha busara, na angependekeza kwamba kwa muda huu hapa watu tu wamuombee na pia vile vile watoe pole na kuwafariji wafiwa. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi waliokuwa karibu na Ginimbi wamechukizwa kidogo na swala hilo, kwa sababu ni kwamba Ginimbi ameishi kwa muda wa miaka 36, kwa nini hawajamuuliza kwa nini ametajirika vipi kipindi bado yuko hai? Wamesubiri amefariki ndo anaanza kuzua hii mizozo. Ni kitu ambacho kimewakwaza kidogo. So ni kwamba Ginimbi bwana, kwa mimi nilivyofuatilia utajiri wake umetokana na biashara ambazo alikuwa anazifanya hususan za mafuta na gesi. So alikuwa na makampuni na pia alikuwa ana kumbi za starehe. Ni hivyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinampa yeye kipato. Jamaa na magari mengi takriban 17, alikuwa na Rolls Royce mbili, mojawapo ndio iliyomtoa uhai, na nyingine alikuwa na Bentley kama 4, alikuwa na G-Wagon, Mercedes G Class Alikuwa ana Ferrari na alikuwa na gari nyingine kama vile Range Rover na gari kibao. So that's what happened. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, hakikisha unadondosha maoni yako kuhusiana na hivi vyote nilivyokuelezea, na pia vile vile hakikisha una subscribe ili usipitwe na update. So hakikisha una like, una share, una comment na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.